Katika malalamiko ambayo nasikiliza na kutatua kila siku ya Jumanne hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa wale watu wa Nyamagana na Ilemela wanafahamu, wanakuja hapa kila Jumanne. 80% ya malalamiko ambayo ninayapokea ni yanayotokea kwenye sekta ya ardhi. 80%. Jana yenyewe humu tulikuwa na watu kutoka uwanja wa ndege. Halafu na nyinyi wataalamu wa ardhi mmekuwa maarufu kuliko hata wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, mnafahamika hata kwa majina yenu. Nilimuuliza mtu mmoja hapa jana, alisema, "Mkuu wa mkoa, mimi sitaki wewe useme lolote, mimi namtaka huyo hapa Chigulu." Namuuliza, "Huyo Chigulu ni nani nchi hii?" Anasema, "Huyu ndo aliyetutembeza sisi mguu kwa mguu." Sasa wewe hatuhitaji useme lolote, tunamtaka Chigulu. Sasa nikauliza, hapa Mwanza Chigulu amekuwa maarufu kuliko mkuu wa mkoa. Sasa nyinyi wataalamu, yawezekana umaarufu wenu ni umaarufu ambao hauna tija. Kuweni maarufu katika kutatua na kushughulikia migogoro ya wananchi. Kuweni maarufu katika kutoa huduma zilizo bora kwa watu. Na anasema hivyo sio kwamba Chigulu alikuwa na makosa, nazungumzia namna ambavyo wananchi wanavyowaoneni nyie wataalamu wa ardhi. Wako watu ambao wanaamini kabisa nyinyi peponi hamtoingia. Wananchi wanaamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini nyie ndio kero ya ardhi, sio ardhi yenyewe wala sio wao. Ingawa kero ya ardhi, stakeholders wa kero ya ardhi, wananchi wenyewe wamo, serikali za vijiji zimo, na baadhi yenu pia mmo, kwa sababu taswira ya serikali ni lazima ilindwe, ihifadhiwe wakati wote, na tuko tayari kumsacrifice yoyote ili kuilinda image ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Halafu wewe tutajuana baadaye.
Hati zaidi ya wananchi zaidi ya 1500 tunatarajia kuwapa hati hivi karibuni, na hii ni kwa kushirikiana na wataalamu wenzetu wa kampuni binafsi, lakini wataalamu wetu walioko maofisini pia sasa hivi wanajiorganize na kwenda kule vijijini kuhakikisha maeneo yanapewa mipango, matumizi bora ya ardhi yanapimwa, lakini pia wanakuwa na nyaraka halali za kumiliki. Kwamba ununuzi wa kiwanja si swala tu la kununua kama unaenda kununua nyanya sokoni, na tunaendelea kuwasisitiza wananchi wetu kwa sababu migogoro mingi ilikuwa ni mtu anaona tu eneo liko wazi, anaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wanaandikishana, wanauziana, wanagonga muhuri, lakini kumbe eneo lina hati au eneo lina wamiliki wengine au eneo lina mgogoro au ni eneo la wazi au limepangwa kwa huduma nyingine mbalimbali tofauti na hayo matumizi ambayo mwananchi anakuwa amefikiri.